Tumekuja kusanyika hapa kuongea kwa mkutano yetu, na hii mkutano nia na madhumuni ambayo imetuleta hapa ni kuangalia, kuongea kidogo, kueleza iko maneno juzi ilitendeka hapa. Mheshimiwa gavana wetu na yumba imefunjwa, kalele imezuka hapo, na hali hii kesi alikuwa inaendelea zaidi ya mwaka 3, 4, 5, mwaka 20 nimesikia hapa. Na mishowe huyu Abdi Omar ambaye mwenye ardhi tangu 1999 alipewa haki, yeye ndio yake hiyo ardhi. Mahakama ilihukumu kupatia yeye hiyo ardhi, na baada ya kuamua mahakama ndio mambo ingine yote inafuata. Na hasa sisi Isiolo, Mheshimiwa Bana Governor, awe Somali, awe Borana, awe Meru, awe Turkana, awe Samburu, awe wale wengine minority, yote sisi tuko pamoja. Kama inatendeka kitu kama hiyo, tungependa sana hii maneno irudi kwa wazee bila kukorofishana, bila kufanya vituko huko na huko. Na hasa bana governor, wewe ni governor ya kila mtu, hata mtoto yuko tumbo ya mama, wewe ndio governor yake. Ule alipokonywa, ule alifunjiwa yumba, ule alipewa ardhi, ule hakupewa, kama ana mali, kama hana mali, gavana yao ni wewe. Hata mtoto ile yuko tumbo ya mama, mali najungwa nje. Hapa Isiolo hakuna gavana ingine, gavana yao ni wewe. Inatakikana ukiona kitu kama hiyo uende kwa taratibu ambaye inastahili mheshimiwa. Ukiona inakusumbua, lete sisi wazee, tunaungana kabila zote, na hiyo kitu tutajaribu kusuluhisha bila hata kuumiza mtu yoyote.
Ninakemea mambo ambaye gavana wetu Abdi Guyo alivyofanya. Jambo la kwanza ningekuambia bwana gavana, sisi tulikujenga, tukakukampenia mpaka tukahakikisha umeingia kwa kiti. Lakini leo kati ya ile mambo ambayo last week ilitendeka siku ya Ijumaa, ilikuwa sio mambo ya kufaa wala ya kuridhisha. In fact, tulihuzunika sana, ni mambo ya kukemea. Wewe ukiwa kama gavana wa Isiolo, wewe ni gavana wa kila mtu, iwe wale walikujenga wale hawajakujenga, lakini wewe ndio gavana wetu. Na wewe ukiwa mkubwa hapa Isiolo County, unafaa uangalie haki kabla hujakimbilia kufanya mambo za action mbaya mbaya. Huyu ndugu wetu Abdi Omar ni mtoto ambaye amezaliwa hapa, wazazi yake walizaliwa hapa. Ni mtoto ambaye amepigania haki yake, hiyo ardhi ni yake, na ameingia kwa koti kwa muda mrefu sana. Koti ilimpa haki yake, court order amepata ili serikali imsaidie kutoa hiyo watu. Ile step alifanya ni ile OCS ameenda, sababu koti ndio iliamua wale ambaye ile plot ambaye inatakikana ibomolewe. Abdi hajafanya makosa yote, alifuata sheria na hiyo ni haki yake. So governor, badala ya kuja kukaa na kuuliza Abdi imekuwaje, wewe ndio mwenyewe, wewe ni nani, angemuuliza. Instead ametoa maneno ya vitishio, mara ameenda kutishia huko OCS, huku akitoa press akisema mabonyenye wamekuja kubomoa, kuvamia ardhi za watu. Abdi Omar sio bonyenye. Abdi Omar ni mtu Ordinary person, si mtu ambaye tunasema eti ni tajiri amekuja kubomoa. Hiyo ardhi ni yake, ni haki yake, anafaa apate, na amepitia sheria zote. Koti inaye imeamua apate ardhi yake. Sasa gavana wetu akisema kwamba hiyo yeye ana demolish, ile tingatinga imeletwa itachomwa, hiyo ni kinyume sheria kabisa, hiyo ni mbaya, tunakemea kabisa. Yeye akiwa gavana yetu hafai kutuonesha hiyo njia mbaya. Yeye as a leader anafaa asimame kwa haki.
Mwenye ardhi tutamwambia namna ile nastahili, na ule amekaa hapa na ule mnyonge tutamwambia maneno ambayo inaridhisha. Na hasa sisi tunajua ardhi nani aliuza. Mwenye kuuza sisi tunajua Eleto ndio aliuza, Eleto ndio alikuwa anajunga, Eleto alifungwa makatatu, sisi tunajua. Eleto hiyo pesa hiyo hiyo wakati ingine alikuwa anauzauza, alisimama naye, alisimama kansala akakoza, sisi tunajua. Tunajua mambo mingi mheshimiwa, hata wewe hapa najua, wazee ndio najua mambo ya vijiji na kijiji hapa. Nataka mheshimiwa, wewe meza imati yako yuma, hata Abdi Umar ni yako, hata wale wengine ni wako. Wewe rudi tujadiliane maneno, lete kwa wazee tumalize bola bole. Na nikisema namna hiyo, mimi na mwenyekiti wa Somali naheshimu wewe sana, na wewe ni gavana yangu, na sijawahi kulaumu hata siku moja. Hata leo silaumu wewe, lakini nanyoroza ushike barabara ile ambaye inastahili, sababu watu hii moja ni mkono ya kulia, moja ni mkono ya kushoto, wote ni watu yako. Kwa hivyo ukiona tu mambo yangu ambaye mimi leo nasema, wewe bigia sisi sanya wazee tutangaze hii maneno, ile ilipita ilipita. Sasa tunakanga ile ambayo hatujafikia. Kwa hivyo hata Kiswahili yangu si mzuri mheshimiwa, tafadhali sana bole, wewe pia umekasirika, umefurushana watu, lakini ujue wewe ndio rais ya Isiolo.
Mwenzetu anayeitwa Abdi Umar is a son of the soil. Huyo kijana ni mzaliwa, babake hapa ni mzaliwa, lakini ninashangaa sana kusikia governor anasema is an outsider. Outsider from where? Please governor, please, please don't show tribalism. Don't show tribalism. Ile ni kufavor some sector, ama iko tu ile mambo ya safarti. Hii ni safarti na ni makosa. Usitumie ukabila. Hawa ma PS wako wamenunua kwa Abdi Umar, amewapatia title deed, genuine title deed, sio moja, mbili, tatu, nne, 13 wako na title deed. Kwa nini title yake unasema yake ni fake, amenunua Nairobi? That is wrong. Preserve the prestige of the hii ofisi yako, eh? Hii ofisi yako ni ina hadhi ya juu, sio kitu ya kwenda ku maskini ya Mungu amepata hii amepigania hii nani kiwanja yake for till 1990, kutoka 1990 ana fight na kuna mtu alikuwa anauza na unasikia ndio amefungwa, alifungwa huyo, alikuwa anauzia watu amefungwa. Haya, hawa ma PS yako wote wako na title na ni Abdi Umar ndio amewatolea. It is genuine. So please, please, huh? Amenunua, please nenda taratibu, angalia kama vile wazee wamekuambia hapa, kama chairman alivyosema, kama unaona kuna kitu ambao hujaelewa, kuja kwa wazee tutakuelewesha.